BMP TV Professional Update.
Hamjambo ndugu zetu popote pale mnapotufuatilia, na tunashukuru kwa uaminifu wenu wa kila siku kutufuatilia kupitia matangazo yetu ya habari, tukiwaletea taarifa za ukweli, sahihi na zenye kuzingatia hali halisi ya mambo yanayoendelea katika mkoa wa Kivu Kaskazini na maeneo jirani. Shukrani za dhati kwa wasikilizaji na watazamaji wetu wote, hususan ndugu zetu kutoka Beni, Butembo, Oicha, Goma, Bukavu na sehemu nyingine zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na wale wanaotufuatilia kutoka nchi za jirani kama vile Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Kwa mara nyingine tena tunabaki tukiwakumbusha kuwa lengo letu ni kuhakikisha kila mmoja wenu anapata taarifa sahihi pasipo na upotoshaji, kwani habari ni silaha ya kwanza ya kulinda maisha na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Na leo ni Jumapili ya tarehe 17 Agosti 2025, na hivyo tuanze na muhtasari wa habari zetu za leo. DRC, mashambulizi makubwa yaliyotekelezwa na waasi wa ADF katika eneo la Oicha Beni yameleta maafa makubwa. Takriban watu 9 wamepoteza maisha, wakiwemo mwanamke mmoja na mtoto mchanga aliyechomwa ndani ya nyumba. Watu wengine wawili wameripotiwa kujeruhiwa vibaya na wamekimbizwa hospitalini. Nyumba zaidi ya 19 zikiwemo za makazi na za biashara zimeteketea kwa moto kufuatilia shambulio hizo. Hiyo ilikuwa ni mtahathari wa habari kutoka huko Beni. Basi tuone mtahathari wa habari kutoka huko Bukavu. Bukavu yatangazwa kuwa katika hali ya tahadhari kubwa kuanzia kesho Jumatatu kutokana na taarifa ya wazalendo wa eneo hilo. Marufuku imetolewa dhidi ya uwepo wa askari polisi wa Rwanda ndani ya Bukavu. Madereva wa magari ya abiria na binafsi wametahadharishwa kuacha magari nyumbani ili kuepuka hatari. Vyuo na makanisa makuu vimeorodheshwa kama maeneo hatari, vikitangazwa kuwa zone rouge. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ni mitasari ya habari ambayo tutakayokutangazia leo ya Jumapili tarehe 17 Agosti 2025. Basi tuanze na taarifa kamili. Na moja kwa moja tunaanza na habari kutoka huko Beni. Watazamaji na wasikilizaji wetu, tukigeukia taarifa kuu ya mida kama na hii, katika mkoa wa Kivu Kaskazini, jimbo la dogo la Oicha, makao makuu ya wilaya ya Beni, limekumbwa na janga kubwa kufuatia shambulizi la kikatili lililotekelezwa na waasi wanaodhaniwa kuwa ni wanachama wa kikundi la ADF. Tukio hili la kinyama limetokea jioni ya Jumamosi tarehe 16 Agosti 2025 katika mtaa wa Mbimbi na limesababisha vifo vya raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa mashahidi wa vyanzo vya usalama, idadi waliopoteza maisha imefika watu 9, wakiwemo mwanamke mmoja na mtoto mchanga ambaye aliteketea ndani ya nyumba wakati wa shambulizi hilo. Aidha, watu wawili walijeruhiwa vibaya na kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Oicha. Shuhuda mmoja, mwanamke aliyenusurika, ameeleza kuwa waasi hao walikuwa wengi sana na waliingia kutoka upande wa Kekelibo kaskazini magharibi mwa Oicha. Kulingana naye, walifika kwa ghafla wakiwa na silaha nzito na bunduki, na mara moja walianza kufyatua risasi ovyo huku wakichoma nyumba kwa moto. Matokeo ya shambulizi hii ni mabaya sana. Zaidi ya nyumba 19 za makazi pamoja na maduka ya biashara yameteketezwa kwa moto na hivyo kuacha wakazi wengi bila makazi wala mali. Miili ya wahanga wote imepelekwa katika chumba cha kuhifadhiwa maiti cha hospitali kuu ya Oicha kwa ajili ya utambuzi na taratibu za mazishi. Wakazi wengi sasa wako katika hali ya hofu na huzuni, wakihofia mashambulizi zaidi, kwani usalama bado ni mdogo.
Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yametoa wito kwa serikali kuu pamoja na jeshi la FARDC kuongeza ulinzi na kufanya operesheni za haraka za kusaka na kuondoa waasi wa ADF ambao kwa miaka mingi wamekuwa chanzo cha maafa katika jimbo la Beni na maeneo jirani. Zaidi ya hapo, viongozi wa dini na asasi za kiraia wameomba msaada wa kibinadamu ikiwemo chakula, malazi ya dharura na msaada wa kisaikolojia kwa manusura na familia zilizopoteza wapendwa wao. Hii ni mara ya kwanza kwa ADF kushambulia eneo la Oicha katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Kumekuwa na mashambulizi mfululizo ambayo yameua makumi ya watu, kuharibu mali na kusababisha wimbi kubwa la wakimbizi wa ndani. Wataalamu wa usalama wanaonya kwamba ikiwa hatua za haraka hazitochukuliwa, hali inaweza kuendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa sasa hali mjini Oicha ni ya huzuni, ukimya mzito na majonzi makubwa. Wakazi wengi wanaendelea kuomboleza huku wakisikilia na hofu juu ya siku zijazo. Serikali imetakiwa kuchukua hatua za haraka kuimarisha usalama wa wananchi na kuleta amani ya kudumu katika eneo la mashariki mwa Kongo. Watazamaji na wasikilizaji wetu, hii ndiyo taarifa kuu kutoka huko Beni, Kivu Kaskazini, tukio la kikatili lililosababisha vifo vya watu 9, majeruhi kadhaa na uharibifu mkubwa wa mali. Tunatoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao na tunaunga mkono nao katika kipindi hiki kigumu. Tunawaomba nyote kuendelea kuombea waathirika na kwa pamoja tuendelee kudai amani na usalama wa taifa letu. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka huko Beni, Kivu Kaskazini. Basi tujielekeze huko Bukavu. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wetu, Bukavu, jiji lenye historia ya kipekee na lililo nafasi muhimu katika ukanda wa maziwa makuu, limeingia tena katika tahadhari ya juu ya kiusalama. Hii ni kutokana na taarifa nzito iliyotolewa na wazalendo wa eneo hilo, wakitangaza wazi kwamba kuanzia kesho Jumatatu hali ya usalama inaweza kuyumba na kuleta madhara makubwa kwa wananchi. Marufuku dhidi ya polisi wa Rwanda. Kwanza kabisa, taarifa hiyo imeweka marufuku ya moja kwa moja dhidi ya uwepo wa polisi wa Rwanda ndani ya Bukavu. Wazalendo wamesema wazi kuwa kamwe hawatoruhusu askari wa kigeni kutembea mitaani mwa Bukavu au kushiriki katika shughuli za usalama. Kwa mtazamo wao, hili ni tishio kubwa la uhuru na heshima ya taifa la Kongo. Wameonya kwamba yeyote atakayejaribu kupuuza marufuku hii atakuwa anahatarisha maisha yake. Ni kauli yenye kuonyesha ukakamavu, lakini pia ikifungua mjadala mpana kuhusu uhusiano wa Kongo na Rwanda, hasa katika mazingira ya mizozo ya muda mrefu inayohusu mashariki mwa nchi. Vizuizi vya barabarani, bouclage. Jambo la pili linalosisitizwa kwenye taarifa hii ni kuhusu vizuizi barabarani maarufu kama bouclage. Wananchi wameambiwa kuwa kuanzia kesho kila aina ya vizuizi vya ukaguzi barabarani vimepigwa marufuku kwa muda mrefu. Vizuizi hivi vimekuwa vikilalamikiwa na raia wa kawaida, wakisema vinatumika vibaya kwa rushwa na unyanyasaji. Wazalendo kwa sasa wanasema wazi kuwa mtu yeyote atakayekutwa akifanyisha bouclage atakuwa amejiweka katika hatari kubwa, kwani vikosi vyao vitakuwa vimeenea kila sehemu ya mji. Ni kauli kutisha, lakini inayolenga kuonyesha msimamo wa kulinda haki na heshima ya wananchi. Madereva wa hali ya usafiri. Kwa upande wa madereva wa magari ya abiria na binafsi, onyo limetolewa kwamba kesho Jumatatu wanapaswa kutoendesha magari yao kwa sababu kubwa ni hofu ya kutokea mapambano ya kijeshi na milio ya risasi barabarani. Hii ina maana kuwa sekta ya usafiri itayumba vibaya kesho na wakazi wengi watakosa usafiri wa kwenda kazini, sokoni au kwenye shughuli zao za kila siku. Madereva wengi wameeleza hofu yao, wakisema kuwa ni bora kupoteza mapato ya siku moja kuliko kuhatarisha maisha yao na ya abiria wao. Wengine wanasema wamezoea hali ngumu, lakini onyo la kesho ni kali zaidi kuliko yote yaliyotolewa katika siku za nyuma. Vyuo na makanisa, maeneo ya hatari. Aidha, taarifa imetahadharisha wanafunzi na waumini wa dini. Chuo kikuu cha UEA na kanisa la William Panzi yametajwa bayana kuwa maeneo zone rouge, yani maeneo hatari. Wazalendo wameonya kuwa maeneo haya hayatakuwa salama kesho Jumatatu, na hivyo wanafunzi waumini wametakiwa kubaki majumbani kwao. Hii ni hatua nzito inayolenga kulinda maisha ya vijana na waumini wa dini, kwani mara nyingi ni raia wasio na hatia wanaopoteza maisha katika mapigano. Wazalendo wamesema wazi kuwa jumuiya hizo zinapaswa kujizuia kukusanyika, kwani miji ya Kongo imekuwa ikishuhudia mara kwa mara mauaji na mateso kutokana na makabiliano yasiyoelezeka. Sababu za hatua hizi, wataalamu wa masuala ya usalama wanaona tangazo hili kama kengele ya tahadhari dhidi ya kile kinachoonekana kama kuingiliwa kwa Kongo na nguvu ya kigeni. Kutokana na historia ya kijiografia, imekuwa mlango wa migogoro mingi, ikiwemo uvamizi wa vikosi vya nje, mapigano ya waasi na migogoro ya rasilimali. Kwa wazalendo, marufuku hii ni ujumbe wa taifa lote la Kongo na hata jumuiya ya kimataifa kwamba Bukavu inataka kulindwa na raia wake wenyewe, si vikosi vya kigeni. Matokeo yanayotarajiwa iwapo onyo hili litaheshimiwa, Bukavu huenda ikabaki kimya kesho, huku watu wakibaki nyumbani kwao kwa hofu ya machafuko. Lakini iwapo halitaheshimiwa, hatari ya kuzuka kwa mapigano makubwa ipo wazi. Mashirika ya kiraia yameeleza hofu kwamba hali hii inaweza kuathiri uchumi wa mji, kuzuia biashara na hata kusababisha uhaba wa bidhaa muhimu. Kwa upande wa wananchi, hofu kubwa ni kwamba milio ya risasi inaweza kutokota mitaani na kugeuza Bukavu kuwa uwanja wa vita vya siku nzima. Mtazamaji wetu na ndugu msikilizaji wetu, hiyo ndiyo hali ya Bukavu kwa sasa. Wazalendo wameweka wazi msimamo wao: hakuna polisi wa Rwanda, hakuna bouclage na wananchi wabaki majumbani kwao. Bukavu sasa ni jiji lililo kwenye tahadhari kubwa, na kila mmoja anatakiwa kuchukua tahadhari ili kuzuia maafa. Sisi kama chombo cha habari tutabaki kukufahamisha kila hatua itakayojitokeza. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mpya na sahihi. Na ndiyo mwisho wa update hii yetu ya leo, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii habari yetu ya mida kama na hii. Pia endelea kutufuatilia kwa baadaye ili uweze kujua yanayojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo na dunia kwa ujumla. Na tunakushukuru kwa kuwa nasi na kwa mshikamano wenu. Asante.
BMP TV Professional Update.